Kwa watu ambao wameathirika na tatizo hili la COVID au waliopata ugonjwa wa maambukizi ya corona, wao wana makundi mawili. Kuna wale ambao wako nyumbani na kuna wale ambao wana matatizo lakini kwa sasa wako hospitali. Sasa huduma yao inaanzia mlangoni, yani mtu ambaye anapata taarifa kwamba amepata maambukizi ya corona, mapokeo yake ni tofauti. Na hii inatukumbusha mwanzoni wakati ule mtu anapata HIV au mtu ambaye amepata saratani. Taarifa namba moja ukiipata namna hii, hofu ya kifo inakuja mapema zaidi kuliko hofu nyingine yoyote. Lakini kujihisi kwamba mwenye hatia, labda umeambukiza watu wengine, labda nilizembea. Kwa hiyo watu wote ambao wamegundulika kwamba wana magonjwa ya corona, baada ya kupata majibu yao, kinachofuata inatakiwa unasihi, kuelezwa kwamba kwa kirefu kwamba ugonjwa huu ni nini, maambukizi maana yake nini, nini vihatarishi na afanye nini, achukue hatua gani ili aweze kutopata madhara baada ya kuwa na maambukizi. Hii inaweza kumsaidia mtu katika kumpoza machungu. Na ni jambo zuri sana tutakapotumia pia wale watu ambao waliopona kama sehemu ya ushuhuda kuwaelekeza watu wengine, kwa sababu taarifa za waliopona pia zinajenga angalau matumaini. Na ni ukweli usiofichika kwamba zaidi ya asilimia 95 ya watu ambao wamepata maambukizi ya corona wao watapona kabisa bila kuwa na shida nyingine yoyote. Asilimia 5 tu ndio ambao watakaopata changamoto zaidi. Kwa hiyo kama kuna watu 100, watu 95 watapona bila kuwa na shida yoyote. Ni watu watano tu ambao wanaweza kupata changamoto zaidi au ikiwemo kifo. Kwa hiyo taarifa kama hizi zinaweza kuleta matumaini kwa mtu ambaye amegundulika ana tatizo.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.